Sanamu hii inaitwa The Child Eater na inapatikana katika mji mkuu wa Swaziland, Bern. Inamwonyesha mtu jitu limewakumbatia watoto watano likiwatafuna mmoja mmoja. Kuna historia za ajabu sana za kuaminika kuhusu sanamu hii ya ajabu. Hebu tuende tuifuatilie. Hii ni sanamu inayopatikana katika mji mkuu wa Swaziland, Bern. Ina zaidi ya miaka 500 hapo mpaka sasa. Inamwonyesha mtu au tunaweza tukasema jitu limewapakata watoto watano na linawatafuna mmoja baada ya mwingine. Sanamu ya jitu hili hapo ipo juu ya mnara mdogo ambao chini yake kuna chemchemi ya maji. Sanamu hii inayoitwa The Child Eater, yaani mlaji watoto, ilijengwa na mtaalamu mmoja aliyeitwa Hans Gieng mwaka 1545. Hakuna historia ya uhakika inayoelezea ni kwa nini kulijengwa sanamu hiyo, zaidi ya kuwepo tu kwa stori za hapa na pale za watu wa zamani kuielezea sanamu hii. Hakuna historia ya uhakika inayoelezea ni kwa nini kulijengwa sanamu hiyo, zaidi ya kuwepo tu kwa stori za hapa na pale za watu kuielezea sanamu hii. Hebu tuende tukaangalie stori hizo zikoje. Stori namba 1. Kuna historia inasema kwamba sanamu hii inawakilisha uwepo wa imani ya Wagiriki. Hapo kale walikuwa wakiamini kwamba wakiwatoa sadaka watoto basi watakuwa wakishinda katika vita mbalimbali. Lakini kuna stori namba 2. Historia nyingine zinasema kuwa sanamu hii inawakilisha mtawala mmoja aliyekuwa anajiita Mungu mtu wa Kigiriki aliyewatafuna watoto wake watano kwa kunywa damu zao kwa kuhofia baadaye wakikuwa watakuja kuzichukua nguvu zake na kumpindua ili watawale wao. Lakini wakati akiendelea kuwatafuna watoto wake hao, mtoto wa sita akakimbia na siri yake kugundulika. Hizo ni stori tu. Lakini kuna stori namba 3 inasema kuwa katika mji huu wa Bern kulikuwa na sehemu yenye chemchemi ya maji iliyokuwa hatari sana kwa watoto kuitembelea na kulitokewa katazo. Ilikuwa ni sehemu ya kimiujiza, sehemu ya kishetani, lakini kuna watoto walienda na wakapotelea huko jumla, na ndiyo maana hata katika sanamu hii chini yake kuna chemchemi ya maji, yenyewe imejengwa kwa juu. Inaelezwa kuwa chemchemi hii ya kishetani inayotajwa kuwepo hapo kale zaidi ya miaka 500 nyuma ni kweli ipo mpaka sasa katika mji huu, lakini hakujawahi kufunguliwa kwa zaidi ya miaka 300 sasa. Imepigwa kufuli tu. Bado ni hatari kuitembelea hasa kwa watoto. Hakuna anayejua historia kweli kuhusu sanamu hii zaidi ya historia hizi zilizotolewa na watu walioishi hapo zamani katika mji huu. Hakuna kiongozi wa nchi au mtu yeyote wa serikali aliwahi kuzungumza chochote kuhusu sanamu hili. Inaelezwa kuwa ni siri kubwa mno. Mtazamaji, kama una lolote tuambie kwenye comment, lakini nikukumbushe kusubscribe kama haujasubscribe. Ulikuwa na mimi Amani, asante, bye bye mpaka wakati mwingine ujao.